Kutana na Kamau Mugo ambaye ni mfanyikazi wa umma katika Wizara ya Ardhi anayeugua saratani ya koo. Ni ugonjwa ulioanza kama kuwashwa kwa koo kwa muda wa mwaka mmoja na baadaye sauti yake ikapotea.
That is where one of the doctors decided that they should do a biopsy, given my age and my social history. And that is when they discovered that I was suffering from cancer of the voice box or cancer of the larynx.
Alitafuta matibabu hapa nchini ambayo yangemwezesha kupata sauti yake tena, akifanyiwa upasuaji wa koo bila mafanikio yoyote. Mwaka jana madaktari waliamua kutoa kifaa kinachomwezesha kuongea, lakini yeye kama mfanyikazi wa umma alikuwa amejiunga na NHIF ambayo sasa imeboresha sera zake.
Last year when I went, they paid for my airfare, they paid for attendant welfare, they paid the hospital bill, they paid for the accommodation in the hotel.
We have an enhanced scheme for the civil servants. The civil servants and the discipline service officers are able to access that one comprehensively. This is because they're able to pay more, and the government has paid more for them than for those other members who are under the national scheme.
You must get the right papers from your doctor to say actually you are suffering from this and that. You must be a contributor to NHIF. As a civil servant, we require the Directorate of Medical Services clearance for our treatment abroad.
Hapo awali NHIF imekuwa ikiwapa wateja wake huduma za kulazwa kwa wagonjwa, na ni mwaka jana kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai ambapo NHIF ilianza kutoa huduma za kutibiwa kwa wagonjwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani kwa mwananchi wa kawaida anayelipa 500 kila mwezi.
Mtu wa jua kali kama mimi inaumiza sana, cause unajua hii ni kitu kama umeambiwa ni outpatient, ukifika pale yafaa uhudumiwe kulingana na ile amount unalipa. Cause mtu wa jua kali kutengeza 500 shillings kulipa si kazi rahisi.
Katika hospitali za umma au za mishonari chini ya huduma za kulazwa ya NHIF, kama mwanachama wa NHIF ambaye umekuwa ukichangia kila mwezi, unaweza kupata huduma zifuatazo bila malipo yoyote.
However, when it comes now to any other operation, there's a co-payment, and this co-payment ranges between 15,000 to 25,000. So even if your bill is 100,000 or 200,000 or a million, and you're admitted in a mission hospital, the maximum that the member pays is only 25,000 shillings.
Hata hivyo, NHIF inawalipia shilingi 2,000 kila siku wanachama wake wanaolazwa katika hospitali za kibinafsi, na pesa itakayozidi basi mwanachama mwenyewe atajilipia. Kuna njia tatu za kujiunga na NHIF: walioajiriwa na wanaolipa pesa kila mwezi, wanabiashara au walio kwenye vyama vya ushirika, wafadhili wanaowalipia wasiojiweza. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.